Zaidi ya wananchi 300 wameandamana kumkataa mwenyekiti wa kijiji wa vijiji vinne vinavyounda jumuiya ya hifadhi ya pori la Makao, wakidai kuchoshwa na vitendo wanavyofanyiwa, ambapo wameiomba serikali ichukue hatua haraka kudhibiti hali hiyo. Tupe taarifa zaidi.
Wananchi hao kutoka vijiji vya Makao, Mwangudo, Mbuyuni na Sapo waliokuwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali wa manyanyaso wanayopata, ukiwemo wananchi waliopotea wakiwa katika eneo la mwekezaji.
Tunaomba kabisa rais ajue, waziri mkuu ajue, kampuni ya Mwiba ina unyanyasaji mkubwa sana. Mheshimiwa Mbunge, mimi nakuomba kama ulikuwa na kazi zingine zozote za kufanya, nakuomba ziweke pembeni, simamia hili ili haki ipatikane.
Upande wake mbunge wa jimbo la Meatu Salumu Hamisi, mara baada ya kusikiliza kero za wananchi wa vijiji hivyo, ameahidi kushughulikia mgogoro huo ambao amesema ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwani hata
Uliwahi kusikia sheria imetungwa na nchi hii akapewa mwekezaji akamate watu na kupiga? Uliwahi kusikia kuna sheria akatungiwa mwekezaji ya kuwa na lock up kwake? Nchi hii ina sheria zake, haki lazima itendeke.
Hivi karibuni mkurugenzi wa kampuni ya Mwiba Michael Aradi akiwa katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Simiyu amesema kuwa wao wamewekeza baadhi ya maeneo hapa nchini na wana matatizo na jamii inayowazunguka. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.